Sasa leo tupo kwenye nyumba ya mwanajeshi. Mara ghafla kuna mwizi mmoja akaingia halamia, limevaa limejifunika funika usoni, alionekani. Likachukua begi likamwambia, kijana, sikiliza, hizi pesa zote amekuachia babako hesabu au namna gani vipi? Eh? Amekuachia uhesabu. Kale katoto kanashindwa kuzungumza. Akasema wewe usichukue pesa za baba, unachukua unapeleka wapi pesa za baba? Yule mtoto akaambiwa na babake, kimya kimya, wewe kausha kausha, mimi ndani na mguu wa kuku huyu, nikiamua kumfanyia ufisadi na mnyonga mimi. Akasema sikiliza wewe mtoto, hizi pesa nachukua sawa, babako akija usiseme chochote, halafu wewe nitakuachia kidogo, unanielewa? Unanielewa? Jamaa mdomo wake ulikuwa unanuka, mtoto kila akiongea mshikaji, mtoto anarudi pembeni. Akasema ngoja niweke pesa, sawa, usije kumwambia chochote babako, umenielewa? Mimi nimekuja kuchukua hizi pesa, mimi ni mwizi ambaye nimeshindikana wewe, si umenielewa? Unaachiwa pesa uhesabu wewe, wakati watu wanalala njaa. Unaona, jamaa akaanza kukusanya kusanya pesa, kumbe jamaa alikuwa nyuma, huyu mwanajeshi alikuwa nyuma amesimama anashuhudia maneno anayoambiwa mtoto wake. Huyu jamaa anasukuma sukuma, anaweka pesa kwenye begi, anasema maskini ya Mungu, hapa nishakuwa tajiri, hapa nishakuwa doni. Ghafla anataka kutoka, akasema oho, kimeumana, mimi nimekamatwa, nimekamatwa leo, ngoja nirudishe pesa za watu. Sasa jamaa akazoa zile pesa kuanza kurudisha upya. Sasa mambo yameshakuwa magumu, mambo yashakuwa mshetela mshetela, mpela mpela, akaanza kurudisha, akasema sio, nimekamatwa, bosi, nisamee, nisamee mimi, nisamee. Kumbe mwanajeshi akaanza kujikanyaga kanyaga pale, haelewi aende wapi. Akasimama sasa, kwanza mikojo ikaanza kumtoka, mavi yanamdondoka, haelewi. Akasema mimi nilikuja tu kumsaidia kuhesabu hizi pesa, kwa hiyo bosi, sijafanya chochote, sijafanya chochote, usinifanye chochote. Akasema wewe umekuja kuhesabu pesa za kwako, ngoja tuone episode ya pili itakuwaje, atamfyatula mpola mpola ama itakuwaje?